J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni Novemba 6, 2024. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka ambazo nakuletea kupitia hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujagusa button ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Sasa kitu ambacho inabidi ufahamu ni kwamba katika strikers ambao wako pale Young Africans, Kennedy Musonda ndiye ambaye anaongoza kwa wastani mzuri wa upachikaji wa mabao, japokuwa amekuwa akipewa dakika chache za kucheza ndani ya kikosi hicho. Najua huwezi kuamini, lakini fahamu kwamba benchi la ufundi la Yanga limekuwa likimpa nafasi kubwa ya kucheza Prince Mpumelelo Dube ukilinganisha na washambuliaji wengine, lakini tathmini ya takwimu za kufumania nyavu baina yao zina maajabu yake. Kwa misimu mitatu Yanga imekuwa ikibeba ubingwa wa ligi kuu bara ikiwa na namba za kutisha, na huku inapokutana na timu pinzani zimekuwa zikicheza katika hali ya kuogopa zaidi, kwani zikizubaa lolote linaweza kutokea. Lakini katika swala la ufumaniaji nyavu, takwimu zinaonekana kuwa kwamba mshambuliaji raia wa Zambia Kennedy Musonda akifuatiwa na Clement Mzize, Jean Baleke, kisha wa mwisho ni Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo Kennedy Musonda ndiye ambaye anaongoza kwa wastani mzuri. Musonda ambaye amekuwa hatumiki sana katika kikosi cha Yanga msimu huu, takwimu zinaonyesha ndiye mshambuliaji ambaye ana wastani mzuri wa kufunga mbele ya wenzake watatu. Ukiondoa ngao ya jamii, Yanga imecheza mechi 13 hadi sasa, ambapo 9 ni za ligi kuu na 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambazo washambuliaji wake hao wanne wote wakati wametumika katika nyakati tofauti. Mshambuliaji aliyecheza dakika chache zaidi katika kikosi cha Yanga ni Kennedy Musonda ambaye ametumika katika dakika 102 katika mechi 7 alizopewa nafasi, 6 zikiwa za ligi kuu na moja ikiwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hata hivyo, nyota huyo raia wa Zambia, takwimu za kufunga ndizo ambazo zinaonekana za moto, kwani katika dakika 102 ambazo Musonda ametumika, dakika 82 kwenye ligi kuu na 66 ligi ya mabingwa barani Afrika akifunga bao moja. Hivyo ana wastani wa kufunga bao angalau 0.8 kwa mchezo, ambao ni namba kubwa zaidi ya wengine. Jean Baleke amecheza mechi 5 za Yanga ambazo mechi 4 ni ligi kuu Tanzania bara na moja ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika hizo 5 ametumika katika dakika 153 akifunga bao moja. Bao hilo moja ambalo Baleke amefunga katika dakika 153 linamfanya Baleke awe na wastani wa kufunga 0.6 kwa mechi. Prince Mpumelelo Dube ndiye mchezaji ambaye anaonekana kuaminiwa sana na benchi la ufundi la Yanga, kwani hadi sasa ndiye ambaye amecheza dakika nyingi zaidi ya wengine kwenye ligi ya mabingwa Afrika na pia kwenye ligi kuu Tanzania bara akiwa amepewa dakika 592. Katika dakika zake 592 ni katika mechi 11 ambazo 8 ligi kuu na 3 ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nyota huyo wa Zimbabwe ametumia kufunga mabao mawili yanayomfanya awe na wastani wa kufunga bao 0.3 kwa mechi. Mshambuliaji anayemfuatia Prince Mpumelelo Dube kucheza dakika nyingi ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu ni Clement Mzize ambaye katika mechi 11 ametumika katika mechi 9 za ligi kuu Tanzania bara na mechi 2 zikiwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Jumla amecheza dakika 485. Katika dakika hizo 485 Clement Mzize ameziona nyavu kwenye timu pinzani mara 3, jambo linalomfanya awe na wastani wa kufunga bao 0.6 kwa mchezo kama ilivyo kwa Jean Baleke. Lakini kwa upande wa Kennedy Musonda hajawakimbiza wenzake tu ndani ya Yanga, kwani hata katika timu za taifa ameonyesha kutoa mchango mkubwa zaidi. Msimu huu Musonda ndiye mshambuliaji wa kati ambaye amehusika na idadi kubwa ya mabao kulinganisha na wengine. Musonda amechezea Zambia mechi 4 ambazo zote ni za kuwania kufuzu AFCON 2025, ambapo katika michezo hiyo amehusika katika mabao matatu akifunga mawili na kupiga pasi moja ya mwisho. Prince Dube amehusika katika bao moja ambalo amelifunga katika mechi 4 alizoichezea Zimbabwe kwenye mashindano ya kufuzu AFCON 2025. Kwa upande wa Clement Mzize, katika mechi 4 alizochezea Taifa Stars hajahusika katika bao lolote, huku Baleke akiwa hajapata nafasi wala fursa ya kuichezea timu ya DRC Congo. Hivyo ndivyo ambavyo takwimu zimekuwa zikimbeba Kennedy Musonda ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kadhaa katika kikosi cha Young Africans ukilinganisha na washambuliaji wengine ambao Wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza mara nyingi ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini Kennedy Musonda akiwakimbiza katika upachikaji wa mabao, si katika timu ya taifa wala katika kikosi cha Young Africans. Maoni yako ni yapi katika hawa washambuliaji wanne? Yupi ambaye anapaswa kupewa kipaumbele katika kikosi cha Young Africans kuanza katika mechi ambazo Young Africans inahitaji matokeo? Maoni yako niachie katika comment, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.